Ujiepushe na ulevi, uvutaji bangi na sigara, uwe na afya bora.
Mtazamaji wa Jamii Online Television, na kukaribisha ungane nasi katika kuangalia kipindi hiki pendwa cha afya yako, kwani utapata kufahamu mambo mbalimbali kuhusu afya yako. Na leo tutazungumzia juu ya maradhi yasiyoambukiza. Kama tunavyojua kwamba hivi sasa ndani ya jamii zetu pamoja na dunia kwa ujumla kumekuwa na ongezeko kubwa la maradhi yasiyoambukiza na kupoteza maisha ya watu kila uchao, ikiwa ni pamoja na ugonjwa wa kisukari, kansa, sindikizo la damu pamoja na mengi mengineyo. Pamoja na ongezeko la maradhi haya, lakini bado jamii imekuwa ikiyachukulia kama ni maradhi ya kawaida. Lakini kiukweli usiopingika ni kwamba yanahitaji kuchukuliwa tahadhari ili kuepuka maradhi hayo. Afisa kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Rabia Ali Makame, anajaribu kutuelezea hali halisi ya ugonjwa huo.
Kila mwaka zaidi ya watu milioni 15 wanakufa kutokana na maradhi yasiyoambukiza kati ya umri wa miaka 30 mpaka 69, ambao ni sawa na asilimia 85. Vifo hivi vya mapema hutokea kwa nchi zenye vipato vya chini na vya kati. Kwa hiyo tukiangalia kunatokea vifo vya mapema ambapo ni kati ya umri 30 mpaka 69, kwa sababu hapo tunasema kama mtu hajafika miaka 70 kisayansi, akifa chini hapo tunasema ni kifo cha mapema. Sasa tuangalie asilimia 85 wanakufa katika miaka 30 mpaka 69. Hawafiki kwenye miaka 70 kutokana na haya maradhi yasiyoambukiza. Sasa utakuta pia ni idadi kubwa sana.
Kutokana na ongezeko la magonjwa hayo, ndipo Wizara ya Afya mnamo mwaka 2011 ililazimika kufanya utafiti ili kuweza kufahamu hali halisi ya maradhi haya, na hapa Rabia anaendelea kutueleza.
Tukiangalia katika utafiti wa 2011 ambao ulifanywa, ilionyesha kuwa asilimia 33 waligundulikana watu wanaishi na shinikizo la juu la damu. Ni sana kusema katika kila watu 100 watu 33 wanaishi na shinikizo la juu la damu, na asilimia 3.7 wanaishi na ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni sana kusema kila penye watu 100 basi watu 4 wana ugonjwa wa kisukari.
Hizo ni takwimu kwa upande wa magonjwa ya kisukari na sindikizo la damu. Hebu sasa tuangalie takwimu kwa upande wa magonjwa ya kansa zikoje?
Takwimu za saratani ambazo zimeripotiwa katika hospitali zetu za Unguja na Pemba kwa wagonjwa wapya. Takwimu za saratani hizo ni takwimu ambazo ni za hospitali tu ambazo wanashughulikia na ugonjwa wa saratani. Tulizipata za Unguja na Pemba, ambao ilionekana kama saratani ya matiti katika mwaka 2019 wagonjwa wapya waligundulikana ni 62. Na mwaka 2020 wagonjwa wapya waligundulikana 39 na 2021 ni 63. Na tukija kwenye saratani ya shingo ya kizazi mwaka 2019 waligundulika wagonjwa wapya wagonjwa 70. Hapa hatujasema wagonjwa wa Kongo, ni wale wapya tu. Na 2020 wagonjwa wapya waligundulikana 48 na 2021 wagonjwa wapya waligundulikana 31. Lakini kuanzia Januari mpaka mwezi wa Juni, yani katika mwaka huu 2022, basi washagundulikana wagonjwa wapya 10. Na saratani ya tezi dume kwa mwaka 2019 wagonjwa wapya waliibuliwa ni 49, 2020 wagonjwa ni 23, na kwa 2021 wagonjwa wapya waliibuliwa ni 30. Lakini kwa kuanzia Januari mpaka huu mwezi wa Juni katika saratani ya tezi dume washafikia wagonjwa 12. Hao tutasema ni wagonjwa tu waliokwenda hospitali. Kuna wale waliokuwa pengine wanao matatizo lakini wamo katika jamii zetu hawajajitokeza kwenda hospitali. Kwa hawa tu waliokwenda hospitali, na huko mitaani bado hizo kesi zinakuwa zipo hazijaibuliwa kutokana na kwa wenyewe hawajaenda hospitali. Pengine mtu anakwenda tu anatumia dawa za kienyeji, anakwenda kwa mabibi anaambiwa karogwa, lakini kwa hawa waliofika hospitali mpaka sasa hivi ni hao. Kadri tunapokwenda mbele ndio hili tatizo linavyoongezeka zaidi. Kwa hivyo kama tulisema 2011 tulikuwa na wagonjwa kila gonjwa 133. Tukija tukifanya research yetu tutakuta iko zaidi ya hapo.
Mtazamaji, hao ni baadhi tu ya magonjwa yasiyoambukiza na hizo ndizo takwimu zake kwa wakati huo kwa upande wa Zanzibar, ambapo ni Unguja na Pemba. Hivyo ni kusema kwamba hali sio shwari na jamii inatakiwa kuchukua tahadhari juu ya kuepuka maradhi hayo, ingawaje kikawaida magonjwa haya hayana sababu.
Lakini kuna vitu ambavyo ni vichocheo na vinaweza kuepukika, na hapa ndugu Rabia anatueleza.
Lakini kuna vichocheo au visababishi ambavyo vinapelekea kupata hayo maradhi, ambavyo vichocheo hivyo vimegawika katika makundi mawili. Kuna vichocheo ambavyo vinaepukika na visivyoepukika. Na vichocheo visivyoepukika ni kama hapo tunavyoviona. Kwanza ni umri. Umri ukianza kufikia miaka 40 mtu kuna hatari, hatua zikifikia zimeanza kuzeeka, zimeanza kuchoka. Kwa hiyo tayari hata ile umadhubuti au ile afya, kinga ya mwili inaanza kufanya nini? Inaanza kushuka, na ndio maana pale kuna hatari ya wewe kuweza kupata maradhi. Kula mlo usio kamili, matumizi makubwa ya vyakula vya wanga na mafuta, na kula kiwango kidogo cha matunda na mboga mboga. Kwa hivyo hivi katika mlo usio kamili tunaweza tukapata hayo matatizo. Mtu anayevuta sigara kwa muda mrefu, ule ugoro, kuna shisha hizo, kuna wengine sio wanatumia zile kiko, mirungi, anapata ugonjwa, anapata kuharibu njia yake ya hewa kama ni mapafu. Kwa hivyo anapelekea kukohoa kwa muda mrefu na anakuwa hayatibiki, kwa sababu inakuwa tayari njia yake kishaiharibu. Atakuta anakuwa anaugua katika umri wake wote wa maisha kutokana na ile hali, yaani kama akavuta sigara au mfano walimu pia, kwa sababu ya vumbi lile la chaki au wala wafanya kazi za mkaa, zile lile vumbi likiathiri katika njia ya hewa, kuna hii maradhi yanaitwa COPD yanaweza yakaathiri njia ya hewa. Kwa hivyo pia yanaingia katika maradhi yasiyoambukiza. Tuangalie jamani, hii tumbaku kipindi cha nyuma ilikuwa inaua watu milioni 6. Angalia sasa hivi imefika mpaka milioni 8. Kwa hiyo kila siku zikiendelea mbele inaleta athari zaidi.
Taarifa za kimataifa sio zetu.
Matumizi ya pombe pia ni kisababishi ambacho kinapelekea maradhi yasiyoambukiza. Unaweza ukapata saratani hizo za koo, saratani ya sehemu nyingine.
Mtazamaji, kimeonekana ni kwamba jamii bado haijawa na uelewa mkubwa juu ya maradhi haya. Hivyo jamii haina budi kufahamu kuwa maradhi haya yapo na yanapoteza maisha ya watu. Na hapa meneja kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Zanzibar, Omar Abdallah Ali, hakuacha kutoa wito.
Kwa muda wa miaka zaidi ya 4 mfululizo sasa, maradhi haya yasiyoambukiza hasa shinikizo la damu, kiharusi, kisukari yamekuwa akiwapoteza watu wetu kwa wingi sana. Sasa tunatakiwa tufanyeje? Kuwapelekea watu elimu na kufahamu ili wapate kufuata utaratibu na kujitibu, na wale ambao hawajaingia katika maradhi hayo yasiyoambukiza basi wasiingie katika maradhi. Na hii haitakuwa chochote zaidi ya elimu. Kitu cha msingi ni elimu.
Ni matumaini yangu mtazamaji kwamba umepata mwanga juu ya maradhi yasiyoambukiza ijapo kwa kiasi kidogo, na utakuwa tayari kuanza kuchukua hatua na kuepuka vichocheo vya uwepo wa maradhi hayo, huku ukichukua juhudi ya kufanya mazoezi ili kujenga afya yako. Basi tukutane tena katika wasaa mwingine kama huu ambao tutaangalia juu ya magonjwa mbalimbali yasiyoambukiza ili uweze kupata uelewa zaidi. Hadi tutakapokutana tena, mimi ni Khadija Kombo nasema shukran kwa kuwa nasi na kwa heri. Jamii Online kwa kukuhabarisha.
Ujiepushe na ulevi, uvutaji bangi na sigara. Uwe na afya bora.